Haya, mtauliza nini? Madhumuni. Haya, leo ni siku ya kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi wa jimbo hili la Ilala, ama mimi ndo mbunge wao. Tunafanya utaratibu kila mwaka, lakini leo tunakamilisha miradi yote ya miaka mitano toka 2010 mpaka 2015. Kwa hiyo leo wale waliotoka madarakani kwanza kupitia Chama cha Mapinduzi tunaeleza yale waliofanya halmashauri, madiwani pamoja na mimi na miradi ambayo serikali kuu imechangia. Kwa kikao hichi ni maalum kwa viongozi wa chama waelewe wale wawakilishi wao waliotuchagua tumefanya nini. Kwa hiyo tunaonesha wananchi tulichokifanya kwa njia ya video, lakini vile vile kwa njia ya vitabu ambavyo kila mjumbe anapewa kazi ambazo tumefanya kwa kipindi hiki cha miaka mitano. Pamoja na shughuli hiyo ya utekelezaji, tunafanya katiba ya kuhamasisha wanachama na wananchi kujiandikisha na kuipigia kura ya ndio katiba inayopendekezwa sasa hivi. Jitihada tumefanya ni training of trainers. Kama tunavyo train wajumbe wetu hawa na wao wanakwenda katika mitaa, sababu hapa kuna wajumbe wa nyumba 10, wajumbe wa mashina ambao na wao wanapewa elimu hii ili waishushe chini kwenye ngazi ya nyumba zao 10 ili wananchi waelewe katiba. Tunataka wananchi waelewe katiba ndio waipigie kura. Hatutaki kulazimisha watu wapige kitu wasichokijua. Kwa semina hii elekezi itawasaidia vivyo wananchi wasiyejua katiba hii ambayo ni nzuri, imegusa maeneo yote, imegusa wafanyabiashara dogo dogo, imegusa kina mama, imegusa wajasiriamali, imegusa wakulima na hasa kwenye maeneo ya rasilimali za nchi ambazo sasa wananchi wenyewe ndio watazimudu na kuzihakikisha kwa zinafanya kazi kwa wananchi wote kwa ujumla.